Kuwa makini na uchaguzi.
Mimi naomba unielimishe mimi.
Kila mtu Amefanya vizuri.
Unielimishe mimi. Mimi nielimishe mimi.
Nilikuwa nasoma kidogo lakini nikaja kuacha.
Kuacha shule.
So niliacha shule kwa kipindi fulani. Nikaja kuanza tena la pili nikiwa mkubwa kweli, tayari nimeshapata ajali. Yaani nilisoma kidogo sana, let's say chekechea ile kidogo. Kwa hiyo nikawa nime stop masomo. Baada ya hapo nikawa mpaka kufika umri mkubwa kama miaka almost mpaka nimepata ajali ndo nikaenda shule tena.
Alright.
So baada ya kupata ajali ndo nimeanza shule. My mama alipata watu ambao alikuwa anafanya kazi kwao, wazungu. So wakawa wamempenda sana mama. And mama akawaambia wamsaidie kufanya nini? Kunisomesha. Mimi na mdogo wangu sasa.
Da, noma sana. Na
Ajali nimepata nikiwa kama na miaka 9 hivi.
Pole sana.
Ilikuwa ajali ya namna gani?
Ilikuwa ajali ya lori.
Ambapo ilikuwaje?
Ni kule kwetu kipindi hicho bwana.
Ni wapi huko?
Ni huko Meru.
Meru, okay.
Kwa bibi sasa. Kipindi hicho kulikuwa kuna shida kweli ya maji kipindi hicho huko kwetu.
Okay.
Sasa hivi maji yapo. Kwa hiyo tukawa watoto tunatakiwa kwenda na vyombo vingi sana bombani, lakini sasa ni very far. Sasa huko mbali lazima, yani kuna malori yalikuwa yanapanda kuchukua mawe huko Meru.
Okay.
Kwa hiyo akipanda yanapanda empty. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda na vyombo na ndoo na dumu na nini ili atakapopanda empty sasa tupandishe maji yetu yapande nyumbani. Kama hivyo, kuliko ile kwenda na ndoo moja unapanda tena mlima na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunarahisishiwa kwa staili hiyo. Sasa wakati huo mimi nilikuwa na miaka 9, very young. So nilikuwa nimechoka sana. I remember nikalala kwenye gari, kwenye lori sasa.
Okay.
Sasa kulala, it happened kwamba wenzangu wameshuka, mimi nikawa nimebaki.
Okay.
Nimeshindwa kushuka kwa sababu nimelala kwanza.
Ulipitiwa.
Alafu ni ya kupandia pale kwenye gari yenyewe nimepandishwa, kushuka siwezi. Sasa wakati gari linaondoka, nasikia linaondoka, mimi ndo nikafanya nini?
Ukashtuka.
Kushtuka nikawa nimeruka.
Da.
Kuruka sketi sasa ikawa imeshika kwenye Yeah.
lori.
Kwa hiyo gari inaendelea kurudi nyuma, hakuna anayeelewa chochote na hakuna mtu pale. Kwa hiyo gari kurudi nyuma na mimi nikawa nimeanguka. Kuanguka basi gari likawa limenikanyaga kama hivyo. Mtu mmoja alihitaji kubebwa, akamwambia Yesu, marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu, Yesu nibebe. Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu, Yesu nibebe. Yesu tu ni mwaminifu, akambeba. Amefika kule anatupigia simu anatuambia, utamu wa Yesu we nimeonja, utamu wa Yesu we, utamu wa Yesu we nimeonja, utamu wa Yesu we. Sio alizingua nini, akashuka kule. Tunaanza kumsikia analalamika, naona kama maono, haamini yani, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani nimechanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo. Akaanza kumlaumu shetani na kuuliza shetani, unapata wapi mamlaka ya kuingia makanisani? Umekamata akili za watu. Ah. Nilikuwa nimeenda shule fulani, wakawa wamenikataa kwamba hawapokei walemavu. Iko hapa Arusha pia. Kwa hiyo Haradali wakawa wamenikubali. Nakumbuka nilikuwa kama msichana wa kwanza ambaye ni mlemavu pale Haradali.
Ishara sana pia kwao.
Big up sana.
Yeah, walinipokea vizuri, wakanitengenezea miundombinu, wakabadilisha na nini.
Wow.
Toilets nini za kukalia. It was so nice. Kwanza nakumbuka siku nimefika shule, ilikuwa asubuhi, nikatambulishwa kwa shule nzima. Kengele ikagongwa, parade, watu wakaja and huyu ni mwanafunzi wetu mpya. Ni kitu ambacho sio cha kawaida ya?
Yeah.
Kwamba yani mgeni aje alafu yani mwanafunzi mgeni aje alafu sijui kengele na nini.
Yeah, watu wote waitwe.